Billahi minash shaitani al-la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimati al-mu'tasimin wa maqalati al-mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawri al-jairin wa kaydi al-hasidin wa baghi adh-dhalimin. Wa ahmaduhu fawqa hamdi al-hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma bishamsi aqsama rabbuna wa dhahaha wal badri idh ba'da al-ghurubi talaha wan nahari bidhu'ihi jallaha wal layli idh bidhulamihi yaghshaha wa nafsin idh khuliqat biqudratin qadir khalqan sawiyya jalla man sawwaha. Arifa at-tariqa sharri darba fujuraha wa kadha sabili al-khair darba hudaha. Wallahu arrafaha wa arshadaha ila ma fihi izzatuha wa hudaha. Wallahu andharaha naran mu'lama idha ghalaba al-hawa tasilaha. Qad aflaha al-'abdu arifa tariqa al-khair wa bihusni fi'l fil wara zakkaha. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika darsa zetu zilizotangulia ambayo tulifikia darasa ya 10 tukizungumza safari ya Karbala, kisha tukapisha makhutaba wahadhiri mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza masiku 10 ya Karbala. Lengo tujifunze ile historia yenyewe ya tarehe yenyewe ya vita vile, kisha watu wastafidi na vita vile. Kisha baada ya watu kustafidi katika yale masiku 10 kupata waliyapata na mkayaona namna mliyoona, kisha pata kuja kuibuka na maswali baada ya zile siku 10. Miongoni mwa maswali ni kwa nini al-Imamu al-Husaini peke yake na sio mwingine? Kwa nini watu wapate tabu ya kukaa masiku 10 kisha ikawa hayo masiku 10 humzungumza Husaini tu? Sasa swali la kwanza la kuzalika baada ya yale majalisi zile kufanyika, mihadhara ile kufanyika. Sasa swali la kwanza la muhimu ni kwa nini al-Imamu al-Husaini? Kisha swali la pili, je, al-Imamu al-Husaini alayhi afdalu salatu wassalam ana ukubwa gani huo wa kuzungumzwa na ana uzito gani huo katika Uislamu, au uzito huo wa yeye kuzungumzwa watoka wapi? Watu tu mashia wameamua kisha wakakaa wakampa uzito al-Imamu al-Hussein na wakamfanya ni mtu mzito al-Imamu al-Hussein nje ya ulimwengu wa Kiislamu, ikiwa Uislamu haumuoni uzito huo. Hilo ni swali namba 2. Kisha swali namba 3, hayawa yafanyayo mashia namna wayafanyavyo, kisha wakazungumza namna wanavyozungumza na wakafanya mambo mbalimbali, ikawa kumhuzunikia al-Imamu al-Hussein au ni kuadhimisha au ni kukumbuka tukio lile la Karbala. Haya mambo gani ya kuzua au mambo yako katika dini? Uislamu watizama vipi mambo haya? Kwa hiyo hili ni swali la tatu. Katika kuyajibu maswali haya, ni kwanza nitateua baadhi ya mambo muhimu. Al-Imamu al-Husaini alayhi afdalu salatu wassalam ni katika viumbe ambao Muislamu asema la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, kisha akawa Muislamu kamili. Huyu Muislamu na ukamilifu wake, huyu Muislamu ule ukamilifu wake, kipo alichoachiwa na Bwana Mtume, kipo alichoachiwa na Bwana Mtume. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati anaondoka duniani aliacha vitu viwili, na ili tusikilizane ili mjue al-Imamu al-Husaini ni nani. Bwana Mtume wakati anaondoka duniani aliacha vitu viwili. Vitu hivi ikawa kila Muislamu akitaka kuwa Muislamu na kujigamba na Uislamu wake na akajifakharisha na Uislamu wake, basi mtu huyu analazimika kukamatana na mambo hayo mawili. Nayo mambo haya huitwa kwa Waislamu Sunni na Shia, wana hadithi wakiita hadithu thaqalain, hadithi ya vizito viwili. Hadithu thaqalain, hadithi ya vizito viwili, si hadithi ya Shia pasi na Sunni, wala sio hadithi ya Sunni pasi na Shia, bali ni hadithi mutawatir, ni hadithi iliyoenea na ni hadithi isiyokuwa na shaka katika matni yake na sanadi yake. Ni hadithi ambayo haina utata katika ulimwengu wa Kiislamu, awe Sunni awe Shia. Hadithi yenyewe yasema nini? Hadithi yenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mtanukuu hadithi hii katika Sahihu Tirmidhi juzu ya 2 ukurasa wa 308. Hadithi hii ya kwanza, Mtume anasema inni tarikum fikum thaqalain, mimi nimekuachieni vizito viwili. Wanaoambiwa nani? Waambiwa masahaba. Yaani wakati huo Mtume anatamka maneno haya, hatuambii sisi wakati huo. Sasa hivi ndo haya maneno yatukusanya na sisi, lakini wakati azungumza maneno haya husema na masahaba zake, anawaeleza masahaba waliokuwa mbele ya macho yake masahaba, anawaambia inni tarikum fikum thaqalain, mimi nakuachieni vizito viwili. Ma in tamassaktum bihima, mtakaposhikamana navyo nyinyi masahaba zangu, mtakaposhikamatana navyo viwili hivyo mtakapokamatana navyo, lan tadhillu ba'di, hamtopotea baada yangu. Kwa hiyo ili ulimwengu wa umma wa Kiislamu usipotee, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliupa ulimwengu wa Kiislamu mambo mawili tu. Lau Waislamu wakakamatana na mambo haya mawili tu, basi Muislamu huyo hatopotea mpaka siku ya Kiyama, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Bwana Mtume akataja vitu gani hivyo viwili akikamatana navyo Muislamu hatopotea mpaka siku ya Kiyama. Bwana Mtume akasema ahaduhuma a'wamu min al-akhar, kimojawapo kikubwa kuliko kingine. Katika hivyo vitu viwili pana kimoja huwa kikubwa sana na kizito mno kuliko kingine. Ni kipi? Akasema kitabullahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, ambacho kitabu hicho cha Mwenyezi Mungu hablun mamdudun minas samai ila al-ard, Ni kamba iliyotoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelekea ardhini. Manake maneno ya Mwenyezi Mungu ni maneno yaliyoletwa na Jibril kuja kwa nani? Kwa Bwana Mtume. Qur'an. Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo cha kwanza alichoachiwa Muislamu, ameachiwa Qur'ani. Hii ya kwanza Muislamu yapaswa ashikamane na Qur'an, kwa sababu hakuna alichoachiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam chenye maana sana katika ulimwengu au chenye maana sana katika Uislamu wake kama Qur'an. Cha kwanza kaachiwa Qur'an. Kisha jambo la pili, wa itrati ahla baiti, wa itrati, na kizazi changu, ahla baiti, watu wa nyumba yangu. Kwa kizito cha pili ni kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao ni nyumba ya Bwana Mtume. Ukiwauliza wanazuoni ala alfariqain, masuni na mashia wote kwa pamoja, ukawauliza kizazi cha Bwana Mtume ni kipi, utaambiwa kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Hasan, kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Hussein, kizazi cha Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maneno yake mazuri alikuwa anawaambia masahaba zake, anawaambia inna Allaha ja'ala dhurriyata kulla nabiyyi fi sulbi, Mwenyezi Mungu amefanya kila kizazi cha mtume huendelea kupitia yule mtume mwenyewe. Kizazi cha kila mtume kilikuwa kikiendelea kupitia yule mtume mwenyewe. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja duniani akasema, ana da'watu Ibrahima, mimi ni yule niliombwa na Nabii Ibrahim. Dua Nabii Ibrahim ilikuwaje? Rabbana wab'athu fihim rasula. Acha hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Ibrahimu, Mwenyezi Mungu alipompa risala, alipompa utume, kisha akampa waongoze watu. Alipopewa utume tu Nabii Ibrahim hakumwomba Mwenyezi Mungu kitu chochote, alikoma tu. Lakini Mwenyezi Mungu alipompitisha katika mitihani kisha akafaulu Nabii Ibrahim, ile mitihani alipofaulu, Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Inni ja'iluka linnasi imama, mimi nikufanyia vile Ibrahim, sasa wewe kuwa kiongozi katika watu, kwa sababu al-anbiya'u ala qismaini, kwa sababu manabii wamegawanyika mara mbili. Kuna mtu ni nabii lakini hajatumwa, lakini kuna mtu ni nabii katumwa. Sasa alikuwa ana unabii lakini bado hakupewa jukumu la kusimamia jamii, bado hakupewa jukumu la kuongoza watu, mpaka Mwenyezi Mungu alipomkabidhi ile jukumu, inni ja'iluka linnasi imama, mimi nimekufanya wewe kiongozi wa watu. Akasemaje Nabii Ibrahim? Wa min dhurriyyati, nataka hilo litoke katika kizazi changu. Ndani ya kizazi changu atoke pia mtume ambaye mtume huyo na yeye awe vile vile anaongoza jamii, awe ni kiongozi katika watu, awaongoze watu. Ndipo alipokuja Nabii Ibrahim akasemaje? Alipokuja Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasemaje? Ana da'watu Ibrahima, mimi nimekuja kwa dua ya Nabii Ibrahim wa bushra Isa, na niliyebashiriwa na nani? Na Nabii Isa. Nimekuja kwa dua ya nani? Ya Ibrahimu, maanake kutokana na kizazi cha Ibrahimu, na nimekuja kwa kubashiriwa na Nabii Isa. Kwa hiyo utaona kwamba kila nabii, kila mtume kizazi chake huendelezwa kupitia yule mtume mwenyewe. Kwa hiyo Nabii Ibrahim mpaka azaliwa Ismaili, ikaenda mpaka akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam min dhurriyyati Ibrahim, kutokana na kizazi cha nani? Cha Nabii Ibrahim. Kwa hiyo utaona kila kizazi cha mtume huendelea kupitia yule mtume mwenyewe. Lakini Mtume Muhammad hakuwa na nani? Hakuwa na mtoto wa kiume. Mtume Muhammad alikuwa na Bibi Fatima peke yake.
Haya, wale mitume huendeleza vizazi vyao kwa kuoa watoto wa kiume. Mmoja wa waimamu aliulizwa na mmoja akamwambia, bwana mvipi we al-Imamu Ridha? Nadhani aliambiwa na Al-Ma'mun, kaambiwa wewe vipi wajifakharisha wewe kizazi cha mtume? Al-Imamu Ridha anamwona nani? Anamwona Al-Ma'mun mtawala. Ambia wewe wajifakharisha vipi wewe kuwa kizazi cha mtume? Kwambia banuna bani abanaina, watoto wetu ni watoto wetu sisi. Yaani mtoto wa kiume akizaa mtoto wa kiume, basi yule mtoto wa kiume ni wa kwangu. Manake mimi nikiwa na mtoto dume akanizalia mtoto wa kiume, yule mtoto wa kiume akizaa naye mtoto, wale watoto wangu wanarudi kwenye kizazi changu. Kwa hiyo utakuta jina pale, kama mtoto wangu mathalan Haidar kazaa mtoto anaitwa Rashid, utakuta Rashid bin Haidar bin Mi'raj, anabaki kwa nani? Mtoto wangu. Banuna banu abnai wa banatuna banuhunna abnai rijali al-abai. Ahsantu. Kwa hiyo banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna abnai rijali al-abai, lakini watoto wetu wa kike wakizaa watoto wale wanaume wa mbali. Watoto wetu wa kike wakizaa watoto hata kama wa kiume, wale watoto unasibishwa na wale waume zao waliooa. Kwa hiyo huyu binti yangu haniendelezei kizazi, atakayeniendelezea kizazi ni mtoto wa kiume. Sasa Imam Ridha aulizwa swali, ikiwa mambo ndo namna hiyo, banuna banu abnaina wa banatuhunna banuhunna abnai rijali al-abaid, wewe Imamu Ridha, wewe mtume hakuwa na mtoto wa kiume, mtume hakuwa na mtoto wa kiume, na ikateremkana aya katika Qur'ani zazungumza tukio la bwana mtume, wale makafiri wakimwambia innahu la abtar, kwamba amekatikiwa na kizazi. Sasa vipi wewe Imamu Ridha wasema wewe unatoka na kizazi cha mtume? Kizazi cha mtume kipi? Anaambiwa nani? Al-Imamu Ridha. Sasa swali hili sio tu Al-Imamu Ridha alikuwa atakiwa kulijibu, bali hata wewe kama Muislamu ambao unajua pana kizazi cha mtume, je, mpata majibu? Ambao unajua pana kizazi cha mtume, leo wasema mtume ana kizazi cha mtume. Je, kizazi cha mtume kimeendelezwa na nani? Ndo hadithi hii. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, Mwenyezi Mungu kabadilisha, Mwenyezi Mungu kabadilisha kile kisichowezekana kakifanya kikawezekana. Mangapi Mwenyezi Mungu hayawezekani kwa akili ya mwanadamu, kisha akayafanya yanafanyaje? Yanawezekana. Sasa katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyabadilisha kanuni ni kila mtume kizazi chake huendelezwa na yule mtume mwenyewe kuzaa watoto wa kiume, lakini kwangu mimi limebadilika. Akasemaje? Wajaala dhurriyati fi sulbi Ali bin Abi Talib, amefanya kizazi changu kiendelee kupitia mgongo wa nani? Wa Ali bin Abi Talib. Ndio maana unapokuja maimamu 12, maimamu 12, maimamu 12, Imamu Ali alayhi afdal salatu wassalam alikuwa na watoto nje ya Bibi Fatima, alikuwa na watoto nje ya Bibi Fatima. Leo ningekwambia nitajie maimamu 12 au kizazi cha Bwana Mtume, huwezi kutaja watoto wa Ali bin Abi Talib wale ambao amewazaa na wanawake wengine. Tuko pamoja? Wale hawako katika aima al-ithna ashar, wale hawako katika maimamu 12. Ali bin Abi Talib ana watoto waliozaa na Ummul Banin. Ummul Banin, umsikie. Ummul Banin amemzalia Ali bin Abi Talib watoto. Kwa hiyo kuna wanawake wengine walimzalia Ali bin Abi Talib. Sasa wale watoto, wale wanawake wengine, wale watoto wale laisu min al-aimma, wale sio katika maimamu 12. Maimamu 12 ni wale watoto walio kizazi cha Mtume, ni kile kizazi kinachotokana na mgongo wa Ali bin Abi Talib na tumbo la Bibi Fatima. Hiki kizazi cha nani? Cha Mtume. Wajaala dhurriyati fi sulbi Ali, amefanya kizazi changu kiendelee kupitia mgongo wa nani? Wa Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo sasa ukizungumza kizazi cha Bwana Mtume ambacho ndo tumeachiwa, ukizungumza kizazi cha Bwana Mtume unamzungumza Ali ibn Abi Talib, Unamzungumza al-Imamu al-Hasan, unamzungumza al-Imamu al-Hussein. Kwa hiyo Muislamu kaachiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na kisha akaachiwa kizazi cha Bwana Mtume ambacho kizazi hicho huendelea kupitia mgongo wa Ali ibn Abi Talib, ndipo akazaliwa Hasan na akazaliwa na nani? Na Al-Hussein. Kwa hiyo utaona kwamba kumzungumza al-Imamu al-Hussein sio kuzungumza mambo ya kipuuzi. Kumzungumza al-Imamu al-Hussein wazungumza kizazi ulichoachiwa. Ukimzungumza al-Imamu al-Hussein wazungumza mtu ulioachiwa na mtume wako. Ukimzungumza al-Imamu al-Hasan wamzungumza mtu ambaye uliachiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo katika hadithi hii akasema wa itrati ahla baiti, na kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Turudi kwenye point. Sasa hivi ndio vitu viwili Muislamu asema la ilaha illa Allah, lazima ashikamane na vitu viwili. Kwanza ashikamane ni Qur'ani, kama ambavyo Bwana Mtume alipokuwa hai ilikuwa akishikana na Qur'ani, kisha wakishikana na Mtume mwenyewe. Sasa Bwana Mtume kuondoka duniani anawaachia mambo mangapi? Mawili. Bwana Mtume asema nakuachieni vizito viwili, mkishikamana navyo kama mlivyoshikamana na mimi hamtopotea. Mlishikamana na mimi ndio maana hamkupotea. Mlishika Qur'ani mkanishika na mimi Bwana Mtume, hamkupotea. Sasa baada yangu mimi mkiondoka na kuachieni pia viwili ili msipotee, muendelee kuwa salama. Kwa nakuachieni Qur'ani na kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Kisha Bwana Mtume akaahidi, kama ambavyo yeye Bwana Mtume hakuwahi kupishana na Qur'ani, ndio maana masahaba wakafaulu, wakaupenda Uislamu. Kisha na Bwana Mtume akawaahidi masahaba, mkishikamana na Qur'ani kisha mkashikamana na kizazi changu, vile vile hamtopotea. Kisha akazungumza viwango vile vile ambavyo ukishikana Qur'ani na Mtume hupotei. Kisha Bwana Mtume akasema walan yaftariqa hatta yarida alayya alhawda, havitotofautiana Qur'ani na kizazi cha Bwana Mtume mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo unaona masahaba walipokuwa hai wakikamatana Qur'ani, wakamatana na Mtume. Kila jambo akilipata ya Rasulullah, kila jambo akilipata Qur'ani usemaje? Sasa Bwana Mtume ameondoka duniani, ambaye kama mlivyokamatana na Qur'ani kisha mkakamatana na mimi, vile vile kamateni Qur'ani na wakamateni kizazi changu. Kwa hiyo utasemaje? Kuna jambo gani? Unataka kujua jambo hili linamsumbua Ali ibn Abi Talib. Kama siku moja nikakwambieni na maneno ya Umar bin al-Khattab, khalifa wa pili, siku moja katika maneno yake akasema, ma abaqani Allahu li mu'dalatin laysat laha Abul Hasan, Mwenyezi Mungu asije akaniacha mimi nikaishi katika ulimwengu alafu Ali amekufa. Hivi mambo yakija nitamuuliza nani? Kwa unaona watu walioachwa na viwango vyao. Sasa hiki ndo kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi hiyo nimesema inapatikana katika Sahihi Tirmidhi juzu ya pili ukurasa wa 308, kwamba katika umma wa Kiislamu hadithi ya kwanza iliyopokewa katika lafdhi ya kwanza ni hadithi hiyo. Kisha nitakupeni na lafdhi ya pili kwamba Bwana Mtume khataba an-nabiyyu ashaba, Bwana Mtume aliwahutubia masahaba zake, wa huwa ala firashi al-mauti, akiwa kwenye umauti, kwenye godoro la umauti. Kwa hiyo utaona hakuzungumza sehemu moja tu, mmekuachieni vizito viwili. Wakati mwingine aliwazungumza Bwana Mtume akiwa kwenye godoro la umauti. Alisemaje? Alisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayuha nnasu, enyi watu, yushiku an uqbala qabdan sari'an fayuntalaqu bi, kwamba naogopa hivi punde ni Mwenyezi Mungu ataichukua roho yangu. Anawaambia masahaba zake, hivi punde Mwenyezi Mungu atachukua roho yangu. Waqad qaddamtu ilaykumul qawla ma'adhiratan ilaykum ala mahallu shahid inni mukhallifun fikum, mimi nimekuachieni kitaba Rabbi azza wa jalla, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itrati ahla baiti, na kizazi changu, watu wa nyumba yangu.
Bwana Mtume yuko kwenye nini? Kwenye godoro la umauti. Bwana Mtume yuko kwenye godoro la umauti, kisha asema na masahaba, awaambia masahaba, mkitaka nyinyi msipotee, mimi nilikuwepo na Qur'ani, ndio maana hamkupotea. Sasa mmekuachieni viwili, mmekuachieni Qur'ani na nimekuachieni kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Kwa lugha nyingine, ninaondoka duniani, nimekuachieni Ali, nimekuachieni Hasan, nimekuachieni Hussein. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana Mtume kisha hakukomea hapo aliposema nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Kisha akasema akhadha biyadi Ali, kisha akaukamata mkono wa Ali, waqala, akasema wa hadha aliyun ma'al Qur'ani, na huyu mumuonaye nyinyi masahaba zangu ni Ali, siku zote yumo na Qur'an, siku zote yumo na Qur'an, kama ambavyo mimi Bwana Mtume siku zote nilikuwa na Qur'an. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye nimekuachieni wa maana mno katika kizazi changu, nimekuachieni Ali huyu na uzito wake, na katika sifa yake yeye yumo na Qur'an kama ambavyo mimi niko na nini? Na Qur'an. Wal Qur'anu ma Ali, bali na Qur'ani yenyewe iko na Ali. Kama Ali ambavyo yuko na Qur'ani, na Qur'ani yenyewe ipo na Ali. La yaftariqani. Bwana Mtume akasema Ali na Qur'ani hawa ikhtilafiani hatta yarida alayya alhawd, hawatotofautiana mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo mmekuachieni nani? Nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu, nimekuachieni na Ali ibn Abi Talib ambaye haendi kinyume na Qur'an wala haachani na Qur'an na wala hatoachana na Qur'an mpaka siku ya Kiyama. Maneno hayo kayatizame katika vitabu vya ndugu zetu Ahlus Sunna, wanena maneno haya katika kitabu Sawaiqul Muhriqa juzu ukurasa wa 75, Mustadrakul Hakim juzu ya 3 ukurasa wa 124, Majma'u Zawaid juzu ya 9 ukurasa 134. Utamjua Husaini ni nani. Yafanywayo na Mashia yale yale yaliyosemwa katika Uislamu. Kama wewe hukufanya au huoni tabu au husikitiki kwa kuuawa al-Imamu al-Hussein, kwa kumpoteza kiumbe mzito ambaye umeachiwa wewe ukamatane naye, kisha wataka kukamatana na kinyume chake. Tazungumza katika darasa yangu kwamba sio tu wamemwacha Hussein, bali wakakamatana na asiyekuwa Hussein. Yaani kwa wameachiwa viwili, wameachiwa Hussein na Qur'ani, kama ambavyo wameachiwa Ali na Qur'ani, wakaachiwa Hasan na Qur'ani, kisha wakaenda kukamata vile vilivyokuwa kinyume yake. Ndio maana bwana mmoja alikuwa katika maneno yake ya kifedhuli asema, wana mashia namna wanavyomuomboleza al-Imam al-Hussein. Moja, kwa nini wamuomboleza al-Imam al-Hussein? Yaani mtu kabisa ajiita ni msomi na ndevu zake na nini, kisha knowledge yake ilipomfikisha ni hapo. Kwani wajua kwani mashia muhuzunikia al-Imam al-Hussein? Kwa sababu mashia amemuua al-Imam al-Hussein. Sasa nikauliza, huyu bwana hata asomi tu. Mashia ukamatana na kizazi cha Ahlul Baiti, walomuua Husaini ni kizazi cha Abu Sufyan, ambao wakina Muawiya, wakina Yazidi, ambao wao viongozi wako wewe ndio walomuua Hussein. Kwa mashia hakuna kiongozi aitwaye Muawiya wala hakuna kiongozi aitwaye Yazidi. Sasa hao mashia kama ndo wamemuua, manake walikamatana na Yazidi, walikuwa Yazidi ni kiongozi wao, khalifa wao, au Muawiya khalifa wao. Lakini kwa mashia hakuna khalifa aitwaye Muawiya wala hakuna khalifa aitwaye Yazidi. Khalifa mwenyewe wenyewe ndio mwamchanganya, mmemchanganya Hussein na mkamchanganya Yazidi, kisha na akawa Yazidi ni Amirul Mu'minin aliyomua al-Imam al-Hussein. Sasa nani amemuua al-Imam al-Hussein? Yaani towasikitikia kabisa kwamba na nyinyi pia mwashindwa hata kutambua utambuzi kwamba huyu aliyemuua al-Imam al-Hussein vipi atakuwa kiongozi wa kuendesha umma wa Kiislamu ambaye anakuangushia nguzo moja katika nguzo mbili. Wewe umewekewa nguzo zako za kutokupotea nguzo mbili, umewekewa Qur'an, kisha kizazi cha Bwana Mtume. Kizazi cha Bwana Mtume ni Hussein. Sasa kisha aje adui aangushe ile nguzo moja. Yule adui anapokuangushia ile nguzo moja kizazi cha Bwana Mtume, kisha umfanye na khalifa, kiongozi.
Wewe hujamuua al-Imam al-Hussein tu, umeua na dini. Katika kuona kuvituko baadhi ya mafunzo maalimu Ahlul Bait, mafunzo ya Ahlul Bait na maalim Bani Umayya, hata mafunzo yalibadilishwa. Hata katika huo Uislamu nitakuja kukuonyesheni pana mafunzo ya Ahlul Bait, mafunzo ya kizazi cha Bwana Mtume, na ndani yake humo humo pana mafunzo ya Bani Umayya, ambao Bani Umayya ni katika makhulafa wa jamaa zetu, lakini sio katika makhalifa zetu. Sisi tuna khalifa katika Bani Umayya. Sisi tuna makhalifa viongozi 12 walioteuliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa na kizazi cha Bwana Mtume tu tukamatana nacho kama alivyotuamrisha Bwana Mtume. Hiyo ni katika moja ya hadithi na uzito wa al-Imam al-Hussein, kwamba watu wakikaa wakimzungumza al-Imam al-Hussein wazungumze wamzungumza mtu ambaye ni katika vizito viwili walivyoachiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwamba akikamatana na vizito hivyo hatopotea mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukikamatana na Qur'an ukakamatana na Ali upotee, ukamatana na Qur'an ukapata na Hasan upotee, ukamatana na Qur'an ukapatana na Hussein upotee. Lakini Bwana Mtume akutuambia tukamatana na Qur'an, tukamatana na Ali, tukamatana na Qur'an, tukamatana na Muawiya, hakuna. Wala hakuna ukamatana na Qur'an ukamatana na Yazid bin Muawiya, hakuna. Yaani ukamatane na adui wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu adui wa kizazi cha Bwana Mtume ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyo ndio al-Imam al-Hussein, ni katika al-Itra at-Tahira, ni katika kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tulichoachiwa tukamatane nacho. Nukta ya pili, Al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam katika ulimwengu wa Kiislamu ni katika watu ambao hufananishwa uwepo wao katika Uislamu, uwepo wao katika Uislamu, uwepo wa al-Imam al-Hussein ni sawasawa na jahazi la Nuhu. Sasa ukitaka kuelewa sawasawa, kafungue Qur'an usome Nuhu kama alivyosema alipomwambia Mwenyezi Mungu, inni da'awtu qaumi laylan wan nahara wa lam yazid du'ai illa firara, mimi nimewalingania watu wangu mchana na usiku, nimewalingania mimi Nuhu, lakini sikupata chochote isipokuwa wale watu wangu walinikimbia. Haya, wakazidisha na maasi kama walivyowazidisha wakina Yazidi, wakayazidisha na maasi kama walivyowazidisha wakina Muawiya bin Abi Sufyani, wakayafanya mambo machafu machafu katika sifa za Yazidi kuja kuzitaja wale wale watu wa kaumu ya Nabillahi Nuhu. Sasa alipo mambo yale alipokithiri, Mwenyezi Mungu akaleta gharika. Kabla hajaleta gharika, akamwambia mtume wake, siwezi kuangamiza wako ambao walikuelewa wewe, wako ambao walikuelewa. Kwa hiyo wale waliokuelewa, basi tengeneza jahazi upande wewe na wale waliokuelewa utakuwa nao. Pakatengenezwa nini jahazi? Historia au Qur'ani yatuambia Mwenyezi Mungu alipoleta gharika ile hakupona yoyote isipokuwa wale waliokuwa katika jahazi lile peke yake. Ndio nini? Safinatu Nuh, jahazi la nani? La Nuhu, ndio alopona. Katika Uislamu, katika umma wa Kiislamu, katika ulimwengu wa Kiislamu hakuna jahazi la Nuhu wala wafananishao na jahazi la Nuhu kama lile jahazi la Nuhu lilipokuwa katika zama za Nuhu. Katika Uislamu, Ahlul Baiti al-Itra Tahira, wao peke yao ndiyo jahazi. Ukikamatana na al-Imamu al-Hasan ni sawasawa umekamatana na jahazi la Nuhu katika zama za Nabii Nuhu. Ukikamatana na Ali bin Abi Talib ni sawasawa na wale waliokamatana na jahazi la Nuhu wakati wa zama za Nuhu. Ukikamatana na al-Imamu al-Hussein umekamatana na jahazi la Nuhu kama ambavyo watu walivyokamatana na jahazi la Nuhu katika zama za bwana za Nabii Nuhu. Sasa hayo semimie, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kitazama katika hadithi hii na kusomeni, Bwana Mtume anasema innama mathalu ahli baiti fikum, mfano wa watu wa nyumba yangu kwenu nyinyi Waislamu.
Mfano wa watu wa nyumba yangu, mfano wa kizazi changu, watu wa nyumba yangu, kwenu nyinyi Waislamu, kasafinati Nuhi, ni mfano wa jahazi ya Nuhu, ni kama jahazi la Nuhu. Tuko pamoja? Yani mfano wa watu wa nyumbani kwangu mimi Bwana Mtume, kizazi changu ni sawa sawa na jahazi la Nuhu. Kivipi? Marrakiba hanasha, aliyepanda jahazi la Nuhu alifaulu. Waman takhallafa anha ghariqa wa hawa, na aliachana na jahazi la Nuhu aliangamia. Wa innama mathalu ahli baiti fikum, bal Bwana Mtume akasema zaidi, isipokuwa nakwambieni zaidi, mfano wa watu wa nyumba yangu kwenu nyinyi, mithla babi hittatin fi bani Israil. Pale Palestine, kuingia katika ule Masjid al-Aqsa Palestine, pale ule msikiti wa Al-Aqsa una milango mingi. Miongoni mwa milango yake kuna mlango mmoja tu ambao sifa yake Bwana Mtume anasema man dakhalahu ghufira la, atakayeingia kupitia mlango huo amesamehewa madhambi. Kwa hiyo ukifika pale katika ile Masjid al-Aqsa unaangalia ule mlango unaoitwa Baba Hitta, Babu Hitta ni upi? Ili ukifanikiwa katika ile milango mingi ya kuingilia pale msikitini, huo mlango mmoja huo mkiupita, nimesamehewa madhambi. Sasa Bwana Mtume anasema mfano wa kizazi changu mimi na watu wa nyumba yangu kwenu nyinyi Waislamu ni sawasawa na jahazi la Nuhu, na ni sawasawa na ule mlango wa kuingilia katika ule msikiti, kisha ukifanikiwa kupita mlango huo umesamehewa. Maneno haya napatikana katika vitabu vya ndugu zetu Ahlus Sunna, Majma'u Zawaid juzu ya 9 ukurasa wa 167, Mustadrak al-Hakim juzu ya 2 ukurasa wa 44, Tarikhu Baghdadi juzu ya 2 ukurasa wa 120, Hilyatul Awliya juzu ya 4 ukurasa wa 306. Full knowledge, elimu kamili kuhusu Ahlul Bait. Umeachiwa kizazi cha Bwana Mtume, haijatosha, bali Bwana Mtume anakwambia hawa watu wa nyumba yangu hawa ni mfano wa nini? Wa jahazi la Nuhu. Ndugu zangu Ahlul Bait alayhimus salam, akiwemo al-Imam al-Husayn alayhi afdalu salatu wassalam, ni ngao. Bwana Mtume katufunza ngao. Al-Imam al-Husayn ni ngao. Al-Imam al-Husayn ni ngao. Ali ibn Abi Talib ni ngao. Katika maneno Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanapatikana katika kitabu Sawaiqul Muhriqa au Riyadhun Nadhara na vile vile Sahihu Tirmidhi, maneno haya haya mfano wake, na Sunan Ibn Majah. Bwana Mtume anasema an-nujumu amanun li ahli al-ardi min al-gharaqi, kwamba nyota muzionazo nyota ilikuwa ni chombo peke yake kinawazuia watu wa ardhini na kuangamia. Watu wa zamani, sio nyinyi wa leo, watu wa zamani walikuwa wakiona nyota fulani wanajua kulingana na ile nyota kwamba hali sasa itakuwa mbaya, mvua zitakuwa nyingi, patakuwa na mafuriko. Kwa tujiandae, wale watu wa mabondeni waondoke. Kwa nini? Kwa sababu tumeona ishara mbaya, nyota fulani tumeiona, nyota ile fulani tukiiona twajua mvua zitakazokuja mvua za hatari, au mwaka huu tunaoingia mwaka wa njaa, kwa kuona nyota fulani. Kwa ile nyota ilikuwa ikiwakinga na maangamizi, hawawezi kupatwa na mvua kali kisha wakawa wakafa ovyo ovyo, kwa sababu walipata maandalizi kwa kuona ile nyota. Sasa Bwana Mtume akasema wa ahlu baiti, na kizazi changu, watu wa nyumba yangu, amanun li ummati min al-ikhtilafi, ni kinga ya umma wangu kutokana na ikhtilafu. Ni kinga ya umma wangu kutokana na ikhtilafu. Ili umma wangu usiikhtilafiane, wahitajia Qur'ani na wahitajia kizazi changu, watu wa nyumba yangu.
Kwa sababu watu wa nyumba yangu ni kinga ya umma wangu kutokana na kuikhtilafiana. Kisha akaendelea kusema Bwana Mtume, fa idha khalafatuhum qabilatun min al-arab, likija kabila katika Waarabu, pakitokea kabila katika Waarabu likaenda kinyume na kizazi cha Bwana Mtume, ikhtalafu, wataikhtilafiana, na wakiikhtilafiana fasaru hizba iblis, watakuwa mkundi la shetani. Yani kitokea kabila katika Waarabu likaenda kinyume na kizazi cha Bwana Mtume, lile kabila Bwana Mtume anasema lita ikhtilafiana tu, na wakisha ikhtilafiana wanakuwa kikundi cha shetani. Katizame maneno haya katika vitabu vya ndugu zetu Ahlu Sunna, Ar-Riyadhu An-Nadhara juzu ya pili ukurasa wa 252, kisha Sahihu Tirmidhi juzu ya pili ukurasa wa 319, Sunan Ibn Majah juzu ya kwanza ukurasa wa 52, kwamba Ahlul Bait ni kinga. Muislamu akiwa na Ahlul Bait huondokana na ikhtilafu, huwa mbali na ikhtilafu. Hizo ni baadhi ya makamu na sehemu ya al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Lakini turudi katika jambo la muhimu ambalo ni sehemu tutataka kuizungumza. Al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, mbali na kujua ni kizazi cha Bwana Mtume, pengine watu wasema mazungumzo maswali ni haya, sawa, takubali katika kizazi cha Bwana Mtume. Mbona hamkai mkamhuzunikia Ali bin Abi Talib siku 10? Au kwa uchache hata kuuawa katika vita vya Siffin na vita vingine alivyoingia Imam Ali, lakini kwa nini hampati na muda nyinyi kama mpatavyo muda ule wa kukaa na kumzungumza al-Imam al-Hussein? Kwa nini mwakosa muda wa kukaa na kumzungumza al-Imam al-Hasan kwa kipindi kirefu, au Ali ibn Abi Talib? Kwa nini mwamzungumza Hussein tu peke yake? Pengine mkikanye mkimzungumza Ali ibn Abi Talib mwamzungumza siku moja tu, muda katika zama peke yake. Kimzungumza al-Imam al-Hasan mwamzungumza shatrun mina zaman, kwa kipindi tu cha muda. Lakini anapokuja al-Imam al-Hussein mwazungumza siku 10, na wengine wakaendelea mpaka siku ya 40 kama kumzungumza tu al-Imam al-Hussein. Sasa nyinyi msimwasema kizazi cha Bwana Mtume muhimu na hawa wengine. Hapa pana ikhtilafu kidogo. Kwanza nakwambia ni jambo, siku zote anapozaliwa mtoto, tazameni mambo haya, anapozaliwa mtoto, mtoto yule hulia, kisha wale wanaompokea hufurahia. Kanuni ya kawaida, anapozaliwa mtoto, akizaliwa yule mtoto huzaliwa akilia, kisha wale wanaompokea, awe ni baba wa yule mtoto, awe ni mama wa yule mtoto, awe ni babu wa yule mtoto, yule mtoto akimpokea huwa anafurahi kwa kuzaliwa yule mtoto. Kwa al-Imam al-Hussein tofauti. Tunaenda kutafuta utofauti wa al-Imam al-Hussein, tunaenda kuangalia utofauti wa al-Imam al-Hussein. Je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweka tofauti kwamba kwa al-Imam al-Hussein pako hivi hapa sio sana kama kwa Ali, au sio sana kama kwa Bibi Fatima, au sio sana kama kwa al-Imam al-Hasan? Tumuulize Mtume, je, huyu Hussein huyu ana mambo aikhtilafiana na Ali ibn Abi Talib? Ana mambo aachana na Ali ibn Abi Talib? Katika miongoni mwa mambo nikwambieni kwamba mtoto akizaliwa analia na yule anayempokea anafurahi. Al-Imamu al-Hussein alipozaliwa Al-Imamu al-Hussein alilia, lakini aliyempokea pia akalia. Tuko sawa? Nataka mtuelewane hapa kidogo. Mtoto akizaliwa, mtoto hulia na yule anayempokea humfurahia. Kwa Bwana Mtume ilikuwa kinyume. Alipozaliwa Al-Imamu al-Hussein alipozaliwa, Alilia al-Imam al-Hussein, lakini na yule alompokea hakufurahia, akalia. Tofauti ya kwanza. Sasa pengine utaniambia hiyo ni tofauti tu ya kunipa historia. Nataka tofauti bwana, mpe maandiko tofauti. Siniambie tu kazaliwa akilia kisha mtume akampokea akalia. Kwa sababu kutanguliza maneno haya ndio tulitaka tufahamu mimi na wewe tukae tujiulize. Ikiwa watoto huzaliwa wakafurahi, Mtume alipozaliwa Bibi Fatima alifurahi, vipi kazaliwa Huseni peke yake akalia? Pana jambo gani la kumuuliza Mtume hapa? Ndio nataka tu nitafute mimi na wewe. Pana jambo gani? Haya, pengine wataka kabla ya kufikia jambo gani hili sikulitafuta, pengine bado utataka kujua, je, al-Imam al-Hussein ana kitu gani tofauti? Moja katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumuhusu al-Imam al-Hussein, ambaye hajapewa Ali, hajapewa Hasan alayhi salam, wala hakupewa mwingine, kapewa Hussein peke yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man arada an yanzura ila sayyidi shababi ahli aljanna falyanzur ila al-Husayn ibn Ali. Anayetaka kumtizama kijana wa peponi, anayetaka kujua kijana wa peponi anakuwaje, waambiwa wanaambia masahaba kwamba yoyote katika nyinyi masahaba ambao mko hai, mkitaka kumjua kijana wa peponi hufananaje, yukoje, mkitamani kumjua falyanzur ila al-Husayn bin Ali, mtizameni Husayn. Kwa hiyo masahaba ilikuwa wakitaka kujua je, kijana wa peponi hufananaje, waliagizwa wakamtizame nani? Wakamtizame al-Imam al-Husayn, wakamtizame al-Imam al-Husayn. Kwa hiyo kuuawa kwa al-Imam al-Husayn mbele ya masahaba kuliondoka mtu ambao wakimtizama huwa alikuwa muona vijana peponi ndio huwa hivi, wakimtizama al-Imam al-Husayn. Maneno haya usimdai ukaniambia maneno ya Kishia. Soma maneno ya Kishia haya, maneno ya masuni wenyewe unena na maneno haya katika kitabu Siyaru A'lamu Nubala juzu ya 3 ukurasa wa 190, Tarikhu Madina Dimashqi ukurasa wa 14, ukurasa wa 14, juzu ya 14 ukurasa wa 136, kwamba wanatuambia Ahlus Sunna huyu Hussein alikuwa ni special sana kwa Bwana Mtume katika baadhi ya nukati, katika baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo ambayo alikuwa akimtofautisha Hussein na watu wengine, mkuu Hussein ukimtizama utaojua wale vijana wa peponi wakoje, kwa maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jambo jingine ni maneno haya ambayo Mtume hakumwambia mtu yoyote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, Husainun minni, Husaini anatokana na mimi, wa ana min Husaini, na mimi natokana na Husaini. Huyu kijana ambaye Bwana Mtume anasema mkitaka kuwajua vijana wa peponi wafananikaje, bakoje, mtizameni Al-Husain bin Ali. Kisha Bwana Mtume anasema mimi Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na Husaini. Ahabballahu man ahabba Husaina, Mwenyezi Mungu humpenda kila anayempenda Husainu. Husainu sibtun min al-asbab, Husaini ni mjukuu katika wajukuu. Tizama maneno ya Bwana Mtume. Kwa hiyo tukijikusanya tukamzungumza al-Imam al-Hussein, nikakuwa Bwana Mtume anasema Husainun minni, Husaini anatokana na mimi, wa ana min Husaini, na mimi natokana na Husaini. Tena ahabballahu, Mwenyezi Mungu humpenda man ahabba Husainan, yule anayempenda Husaini. Husainun sibtun min al-asbab. Na hapa tuje Bwana Mtume ametumia neno sibtu. Katika lugha ya Kiarabu tuna maneno mawili ambayo yana maana ya kuwa mjukuu. Neno la kwanza hafidun ni mjukuu. Neno la pili ni sibtun ni mjukuu. Tofauti kati ya mtu kuwa hafid na mtu kuwa sibt nini?
Tofauti ya hafidh, hafidh ni mjukuu azaliwaye na mtoto wa kiume. Hafidh ni mjukuu azaliwaye na mtoto wa kiume, lakini sibtun ni mjukuu ambaye azaliwaye na mtoto wa kike. Yaani baba akiwa ana mtoto wa kike na mtoto wa kiume, mtoto wa kiume akienda kuzaa mtoto ni mjukuu wake. Sasa yule mjukuu kwa lugha ya Kiarabu huitwa hafidhu. Mtoto wa kike, kama baba ana mtoto wa kike, yule mtoto wa kike akienda kuzaa yule mtoto yule mjukuu anaitwa kwa lugha sibtun. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameenda kumweka kwa nani? Kaenda kumweka kwa Bibi Fatima, ambaye Bibi Fatima tunaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anaandamwa na makafiri, aambiwa umekatikiwa na kizazi, huna mtoto wa kiume. Mwenyezi Mungu akamwambia nini? Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa kheri nyingi. Wafasiri wa Qur'ani wanasema Kauthar maana yake kheri nyingi. Kheri kubwa katika hizo kheri nyingi ni Bwana Mtume kupewa Bibi Fatima, ni Bwana Mtume kupewa Bibi Fatima sallallahu wasalamu alayhi. Kwa hiyo akasema mjukuu atokanaye na Bibi Fatima, sio mtoto wa kiume. Katizame maneno haya vile vile katika kitabu Mustadrakul Hakim juzu ya 3 katika vitabu vya ndugu zetu na ukurasa wa 177, na katika kitabu kingine Nurul Absari juzu ya Nurul Absar ukurasa wa 129. Tena akasema Allahumma inni uhibbuhu, ewe Mwenyezi Mungu mimi nampenda, wa uhibbu kulla man yuhibbuhu, na mimi ninampenda kila anayempenda Hussein. Nani? Maneno ya Bwana Mtume. Bwana Mtume anasema ewe Mwenyezi Mungu mimi nampenda sana Hussein, lakini ninampenda pia ambaye kila ambaye ampendaye nani? Hussein. Sasa hajasema Shia bwana. Haya ndo tasomeshana Hussein ni nani? Mtoto wa Kiislamu anakuwaje kijana barubaru hamjui Hussein? Hajui maneno haya, hayajui haya, kisha akawa kijana wa Kiislamu. Utaacha ndo kule kutokuwasomesha vijana wetu nani Hussein, ndo panazaliwa mtoto aitwa Yazidi. Mtu anataka mtoto wake amwite Yazidi. Kwa kutokuwafundisha watu Ali bin Abi Talib, ndo pale wazaliwa mtoto mtu asema aitwe Muawiya. Haya, utampa majina gani bora usokaa ukawasoma kama hawa Al-Imam Al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Kisha hadithi niliyoisoma inapatikana hadithi ya Hussein minni wa ana min Hussein, inapatikana katika kitabu Sunan Ibn Majah kwamba mimi ninatokana na Hussein na Hussein anatokana na mimi. Ahabballahu man ahabba Husaina, Mwenyezi Mungu mpenda anayempenda Hussein. Hussein sibtun min al-asbat, inapatikana katika kitabu Sunan Ibn Majah juzuu ya kwanza ukurasa wa 56, Musnad Ahmad bin Hanbal juzuu ya 4 ukurasa wa 172, Usudul Ghaba juzuu ya pili ukurasa wa 19, Tahdhibul Kamali juzuu ya 6 ukurasa wa 402 na Mustadrak al-Hakim juzu ya 3 ukurasa wa 177. Nani tafundisha? Bwana Mtume anasema hakuna kiumbe yoyote. Bwana Mtume alishawahi kumwambia Husainu minni wa ana min Husain, akasema Aliyu minni wa ana min Ali. Hakuna. Hajasema Hasanu minni wa ana min Hasan, hakuna. Hajasema Fatimatu minni wa ana min Fatima. Kamwambia nani? Husaini peke yake. Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na Husaini. Mwenyezi Mungu humpenda kila ampendaye Husaini. Vitabu vya Ahlus Sunna hivi mnaha yasema Shia. Kwa hiyo vitabu vya Ahlus Sunna vyatupenda, vyatufundisha kumpenda Husaini. Kwa nini? Ni katika kizazi cha Bwana Mtume. Tena tu sio kizazi, kizazi cha Bwana Mtume tulichowajibishwa ndani yake. Muelewe sawa sawa, sio kumpenda Husaini ni sunna, kumpenda Husaini ni wajibu, kumpenda Hasan ni wajibu. Muislamu kumpenda Husaini ni wajibu, kumpenda Hasan ni wajibu. Kwani hamsomi Qur'an? Hamsomi Qur'an? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wanaulizwa na masahaba baada ya kufikishiwa utamu wa Uislamu, Abubakar akawa ni Abubakar, Umar akawa ni Umar, Ali akawa ni Ali, Uthman akawa ni Uthman, Aisha akawa ni Aisha, Hafsa akawa ni Hafsa, masahaba wakawa ni masahaba, wakapata ladha ya utamu wa Kiislamu. Wakamwambia nini ya Bwana Mtume? Wakamwambia nini Bwana Mtume? Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tukulipe nini? Sio kwa utamu huu wa Uislamu, sio kwa maisha mazuri uliotupa, tukulipe nini ya Rasulullah? Bwana Mtume akawajibu nini? Qur'ani ikateremka. Qur'ani ikasemaje? Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, waambie sikutakeni malipo yoyote isipokuwa kuwapenda watu wangu wa karibu. Sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale alipokuja al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i akasemaje? Al-Imamu Shafi'i akasema, ya ahla baiti rasulillah, enyi watu wa nyumba ya Bwana Mtume, hubbukum faradhun min Allahi fil Qur'ani anzala, kupendwa kwenu ni wajibu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameteremsha. Kafakum min adhimi sha'n, yatosha uzito kwenu nyinyi. Man lam yusalli alaykum la salata la, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Al-Imam al-Hussein rayatul Islam. Ukimzungumza al-Imam al-Hussein unazungumza bendera ya Uislamu, unazungumza shakhsia ya Uislamu, unamzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unazungumza kizazi cha Bwana Mtume sallallahu, unazungumza mtu ulioachiwa, unamzungumza mtu ambaye ni wajibu kwako wewe kumpenda. Unaachaje kumzungumza mtu ambaye ni wajibu kwako wewe kumpenda? Kisha utashangaa na jamii yetu ilivyorudi nyuma kwamba hata kusoma hatuelewi. Hivi kweli umshangae mtu ambaye amewajibishwa, yani mfano mshia kawa Waislamu wamewajibishwa kumpenda Hussein, kisha ushangae mashia eti wanakaa wanamzungumza Imam al-Hussein, mgonjwa mwenye afya ya akili, mbebe huyu nani mwenye tatizo la afya ya akili? Yani huyu ambaye anajua na wewe ajua lakini ufuati, huyu ambaye ajua kwamba kumpenda Hussein ni wajibu, kisha akakaa akamzungumza Hussein, na wewe ambao wayapinga yale, hutaki kuona mazungumzo al-Imam al-Hussein, hutaki kuona mazungumzo al-Imam al-Hussein. Nani mwenye tatizo la afya ya akili? Huyo ndo al-Imam al-Hussein. Katika hadithi nyingine ya kumalizia nitataja hadithi inayopatikana katika kitabu Minhaju Sunna juzu ya 4 ukurasa wa 210, juzu ya 4 ukurasa wa 210. Hadithi hii inasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume anasema hadha yani al-Hussein, yani anakusudia Hussein. Anasemaje? Imamun ibnu imamin, ni kiongozi mtoto wa kiongozi. Abu aimmatin tisa, mbabu wa maimamu tisa, ni baba wa viongozi tisa. Jamani, hii hadithi inapatikana katika Minhaju Sunna. Anasemaje Bwana Mtume? Anasema imamun ibnu imami, kwamba huyu Hussein ni kiongozi na ni mtoto wa kiongozi. Abu aimmatin tisaa, ni baba wa maimamu tisa. Kuna dua wanaisoma sana Mashia, wanasemaje? Allahumma bihaqqi Muhammadin wa anta al-mahmud, wa bihaqqi Ali wa anta al-a'la, wa bihaqqi Fatima wa anta fatiru as-samawati wal ard, wa bihaqqi al-Hasan wa anta al-muhsin, wa bihaqqi al-Husayn wa anta qadimu al-ihsan, wa bihaqqi tis'a al-ma'sumin min dhurriyyati al-Imam al-Husayn. Na kwa haki ya wale tisa, na kwa haki ya wale viongozi tisa ambao wanazalika kupitia mgongo wa al-Imam al-Husayn, kupitia mgongo wa al-Imam al-Husayn. Huyo ndo al-Imam al-Husayn. Nilizungumza habari ya alipozaliwa al-Imam al-Husayn, alilia, lakini aliyompokea alitakiwa afurahi, ambaye ni Bwana Mtume, lakini alihuzunika, alilia. Bwana Mtume alilia. Sasa kabla kutafuta kilio chake, kwanza tumuone Bibi Fatima alivyotofautishiwa malezi kati ya Hasan na Hussein.
Si ndio mama huyo anawazaa? Kisha ona tofauti alivyotofautisha Bwana Mtume kati ya Hasan na Hussein. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika Bwana Mtume kharaja an-nabiyyu min baiti Aisha, Bwana Mtume alitoka katika nyumba ya Bibi Aisha, famarra ala baiti Fatima, Bwana Mtume akapita katika nyumba ya Bibi Fatima, fasamia Husainan yabki, Bwana Mtume akamsikia Hussein analia. Mtume akatoka katika nyumba ya nani? Ya mkewe Bibi Aisha, kisha akapita katika nyumba ya nani? Ya binti yake Bibi Fatima. Alipofika katika nyumba ya binti yake Bibi Fatima, akawa anasikia Husaini analia, yabki. Waqala li Fatima, Bwana Mtume akamwambia Bibi Fatima, alam taalami, wewe Fatima, kwani haujui anna bukaahu yuudhini, kwamba kilio cha al-Imamu al-Husaini akilia kinaniudhi. Kwa nini huhangaiki na Husaini? Acha kila kitu, hangaika na Husaini. Kulia kwa al-Imamu al-Husaini kuna niudhi. Kwa nini kuna muudhi Mtume? Ndo sehemu yangu naenda kumalizia darasa yangu hii, naifunga. Kwa nini namuudhi? Kwa nini namuudhi Mtume? Ambapo ndo jibu langu lile la kujibuni haya wayafanyayo Mashia, namna wayafanyayo kumhuzunikia Al-Imamu Al-Husaini alayhi afdalu salatu wassalam. Je, haya mfanywa na Mtume au ni mazushi tu, uzushi wa mkamashia kisha wakazua mambo yao? Kubaliana Mashia ulimwenguni kwamba sisi bwana tutamuomboleza Al-Imamu Al-Husaini namna muombolezavyo na matisheti yao meusi, kisha ikawa wasimamisha wamzungumza Al-Imamu Al-Husaini, wamzungumza Al-Imamu Al-Husaini mchana usiku, wawafundisha watoto wao nani Al-Imamu Al-Husaini, wafundisha vijana wao nani Al-Imamu Al-Husaini, wafundisha familia zao nani Al-Imamu Al-Husaini, kisha wamhuzunikia Al-Imamu Al-Husaini. Haya mtu wapi ya Mashia toka wapi? Si bida au wamekaa tu wakazua? Sasa maajabu ndio yale tutaka kuyasema. Ulimwengu wetu wa Kiislamu namna ulivyo, ndio yale nilisema kuna mambo mawili nitayazungumza baadaye. Mambo mawili ni kwamba tuna maalimu lislami, tuna mafunzo ya Kiislamu, kisha tuna maalim Bani Umayya, kisha tuna mafunzo ya Bani Umayya. Tutakuja kudadavua kimoja baada ya kimoja. Nitakuonyesha Uislamu wasemaje na Bani Umayya wasemaje, na ni kwa nini ila Uislamu alikufuatwa likafuatwa la Bani Umayya. Utajua kwa nini alikufuatwa la Ahlul Bait kisha likafuatwa la Bani Umayya. Taratibu. Lakini tuanzie hapa katika hili la kuomboleza. Hivi maajabu kweli mshia katika Uislamu, ni maajabu kweli Muislamu asema la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, Muislamu huyu akastaajabu kuombolezwa al-Imam al-Hussein. Muislamu kweli ambaye ajua Uislamu wake kisha akawa Muislamu wa sawa sawa, kisha akastaajabu yeye na kisha akashangaa eti aombolezwa Hussein. Kwa hiyo ukiwapata watu wawili hawa, mmoja amuomboleza Hussein na mwingine amshangaa yule anayemuomboleza al-Imam al-Hussein, watashangaana? Au mmoja hapo atamwona mwingine haelewi, huyu yuko mbali na dini. Hawawezi kushangana. Anayemuomboleza al-Imam al-Hussein atakuwa mwerevu wa dini yake, ambaye mwenye kustajabishwa na kumhuzunikia au kumuomboleza al-Imam al-Hussein, huyu ndo kumshangaa. Kwa sababu nimetaja nukta mbili. Anayemuomboleza al-Imam al-Hussein aomboleza kumpoteza mtu ambaye katika wale vizito viwili walivyoachiwa, namba 1. Namba 2, ambaye ni mtu mkinga katika ikhtilafu. Namba 3, huyu alifananishwa na jahazi la nani? La Nuhu katika umma wa nani? Wa Bwana Mtume. Bado washangaa nini? Haya, wewe washangaa kitu gani? Lakini hayo sio ya muhimu. Ya muhimu kweli kumhuzunikia al-Imam al-Hussein na kumuomboleza al-Imam al-Hussein ni vya kushangaza kama wanavyoshangaa mambo haya ngo ya kushangaza. Sasa kama mambo haya ya kushangaza, basi hawa wenyewe hawa ambao wanashangaa walipaswa wakamshangaa Mtume kwanza, na hapa na watuma pakwenda kumshangaa Mtume kabla ya kuwashangaa Mashia. Kwanza waende wakamshangaa Mtume, tena wakamshangaa Mtume vizuri, kwa kuwa Mtume afanya jambo lile hata alikutokea.
Halikutokea kama. Na kwanza walipaswa kumshangaa Mtume alipozaliwa Hussein, bwana Mtume badala ya kufurahi kisha akalia. Walipaswa kuanza kushangaa pale, vipi Mtume wewe alizaliwa Bi Fatima kafurahi, lakini kazaliwa Hussein, wao waletewa habari njema walia. Kwanza alitakiwa anze kumshangaa pale. Kisha jambo la pili, mkutumeni haya sehemu nyingine za kwenda kumshangaa Mtume. Kabla ya Mashia kumuomboleza al-Imamu al-Hussein, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kamuomboleza al-Imamu al-Hussein tena akiwa hai, sio akiwa amekufa. Kamuomboleza al-Imamu al-Hussein akiwa hai. Tena kumuomboleza huko hakumuomboleza katika nyumba yake moja tu, kama nitakavyokusomeeni hapa. Hakumuomboleza katika nyumba moja tu. Moja ya nyumba ni nyumba ya Ummul Fadhl. Twendeni tukashangae na sisi. Katika nyumba ya nani? Ya Ummul Fadhl. Ummul Fadhl ambaye huyu Ummul Fadhl anasema Mtume sallallahu kana al-Husayn fi hijri, naisoma kiufupi. Asema Hussein alikuwa katika mapaja yangu, fadakhaltu ala rasulillah thumma hanat minni al-iltifata fa idha aina rasulillahi tuhriqani min ad-dumu'. Mahallu shahidi napotaka hapa. Ummul Fadhl anasema nimemuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa idha aina rasulillah tuhriqani min ad-dumu', kisha macho ya Bwana Mtume yanabubujikwa na machozi. Namuona Bwana Mtume macho yake yanabubujikwa na machozi. Faqultu la, nikamwambia Bwana Mtume, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, bi abi anta wa ummi malak, umepatwa na nini? Ummul Fadhl anamwambia nani? Anamwambia Mtume. Kwa nini? Mtume kaangusha kilio, Mtume ambujika machozi, analia Mtume. Tusikilizane sawa sawa, tumuulize Ummul Fadhl kinachomuliza Mtume nini? Ummul Fadhl katusaidia kumuuliza Mtume kinachokuuliza nini? Mtume akajibu nini? Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema, atani Jibrailu, amenijia Jibril, fa akhbarani, kisha Jibril akaniambia, anna ummati, hakika ya umma wangu, sataktulu ibni hadha, wataniulia huyu mwanangu Hussein. Sikilizeni, Jibril hakubeba msiba wa mtu. Jibril alibeba msiba wa al-Imamu al-Hussein, tena al-Imamu al-Hussein hakiwa hai. Jibril abeba msiba, ampelekea msiba Bwana Mtume nyumbani kwake, anamwambia hakika umma wako watamuua huyu Hussein uliomweka kwenye mapaja yako. Msiba umeletwa na nani? Na Jibril, ukuletwa na Mashia. Tusikilizane sawa sawa. Aliyeleta msiba wa al-Imamu al-Hussein ni Jibril, alitoka nao huko alikotoka nao, akamueleza Bwana Mtume, hakika umma wako utamua huyu Hussein. Haya, Mtume baada ya kupewa habari na Jibril, baada ya kuletewa msiba na Jibril, Bwana Mtume ulifanyaje? Ummul Fadhl anasema hivi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopewa habari hiyo, faja'ala yamsahu ra'sa, akamfuta al-Imam al-Hussein kichwa chake, wa huwa yabki, alikuwa analia, analia. Kwa hiyo waona hao mashia ambao wanamuomboleza al-Imam al-Hussein wako ambao hata hawajalia kabisa. Hawa mashia wamuombolezao al-Imam al-Hussein, kuna mashia hawakulia kabisa, lakini Mtume anamuomboleza al-Imam al-Hussein akiwa mbele yake, kisha anamfuta kichwa, kisha analia. Mtume analia. Mwachache katika mashia amelia, na Bwana Mtume amefanyaje? Amelia. Ummul Fadhl anasema hajalilia chochote, kamlilia nani? Kamlilia Hussein. Akashangaa huko. Ili sasa tutumane kushangana vizuri, tutajianeni na vitabu.
Ili tukashangae vizuri, katizameni kitabu Mustadrak al-Hakim juzu ya 3 ukurasa wa 179, tukamshangae Mtume kamlilia al-Imam al-Hussein. Pengine utasema Ummul Fadhl bana, Ummul Fadhl sio sana kivile, basi tungepata nyumba nyingine. Nyumba nyingine nakupa Ummu Salama, mke wa Bwana Mtume Ummu Salama. Qalat Ummu Salama anasema iftajaa Rasulullah dhata laila, Bwana Mtume alilala nyumbani kwangu, linaumi fastaiqadha, alilala nyumbani kwangu kisha akashtuka. Wa huwa khair, akashtushwa na anaamka kwa kushtuka, analala anashtuka shtuka, analala anashtuka shtuka. Ummu Salama anasema akalala akashtuka kwa mara ya kwanza, thumma tajaa fastaiqadha, kisha akalala tena akashtuka tena, kisha akalala tena akashtuka. Aliposhtuka, wa fi yadihi turba hamra, kisha aliposhtuka mara tatu akashtuka hali ya kuwa mkononi mwake kuna mdongo mwekundu. Anasema nani? Ummu Salama asema Bwana Mtume kalala nyumbani kwangu, mimi mkewe namuona kalala kashtuka, kalala kashtuka. Aliposhtuka kashtuka na udongo, ule udongo wenyewe mwekundu. Wa huwa yukabbiluha, Bwana Mtume alikuwa anabusu udongo ule. Faqultu la, huyu mke wa Bwana Mtume akasema, nikamuuliza Mtume, ma hadhihi turba ya Rasulullah, udongo una nini? Una nini udongo, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala, Bwana Mtume akamjibu Ummu Salama akamwambia, akhbarani Jibrailu, ameniambia Jibril, anna hadha, hakika huyu yani al-Husayn yuqtalu bi ardhi al-Iraqi, atauawa katika ardhi ya Iraqi. Faqultu li Jibrail, na mimi nikamwambia Jibril, arini turbata al-ardhi allati yuqtalu biha, niletee udongo niuone, niletee hapo Hussein yuko hai. Bwana Mtume anamwambia Jibril, umeniletea habari kwamba Hussein atauawa, naomba hiyo sehemu anauawa kaniletee udongo wake. Jibril akaenda akachukua udongo akamletea Bwana Mtume. Ndipo Bwana Mtume kushtuka mara nyingine akutana nini na udongo. Maneno haya katizame katika Kanzul Ummali, vitabu vya ndugu zetu Ahlus Sunna, juzuu ya 8 ukurasa wa 106, Siyaru A'lam Nubala juzuu ya 3 ukurasa wa 15, Dhakhairul Uqba ukurasa wa 148. Tatizo mkusoma tu, wala hakuna mambo makubwa, mambo hayana tabu. Kujua tu hao mashia na muhuzunikia Imam Hussein wamepata wapi? Haya, wamepata kwenye nyumba ya Ummul Fadhili, wamepata katika nyumba ya mke wa Bwana Mtume Ummu Salama. Bwana Mtume kalia akimlilia Hussein. Pengine utasema ah, bwana tutamjua mmoja sana bwana, tamjua Bibi Aisha sisi sana kuliko wengine katika wake za Bwana Mtume. Ukitutajia tu awwalu ma yatabadaru fi adhanina, jambo la kwanza linalokuja katika vichwa vyetu Aisha ummul mu'minin, tunajua na Aisha. Sasa Bibi Aisha anajua habari za kuuawa al-Imam al-Hussein, Mtume anajua habari hizi, Bibi Aisha anajua habari hizi. Sijui nikukopesheni umuman bil munasaba. Bibi Aisha naye akapokea hadithi, anasema qalat, anasema dakhala al-Husayn bin Ali, aliingia Husayn bin Ali ala Rasulillah, kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa yuha ilayhi, aliyakuwa Bwana Mtume anapewa wahai. Alipokuwa anapewa wahai, faqala Jibril, Jibril akasema atuhibbuhu ya Muhammad, ewe Mtume Muhammad unampenda huyu? Qala wa mali la uhibbu ibni, itakuwaje? Mbona wanishangaza vipi mimi simpendi mwanangu? Qal, Bwana Mtume akasema, Bwana Jibril akamwambia fa inna ummataka sataktuluhu min ba'dik, hakika umma wako watamuua baada yako. Kisha Bwana Mtume alipoambiwa maneno hayo, wa huwa yabki, Bwana Mtume huku analia. Faqala, akasema ya Aisha, ewe Aisha, inna Jibraila akhbarani anna ibni Husaina, ameniambia hakika mwanangu Husain maktulun fi ardhi Tafi, atauawa katika ardhi ya Karbala, wa anna ummati Na hakika ya umma wangu satuftanu ba'di, utafitinishwa baada yangu. Pengine mtu atasema hizi kidogo haijakaa sawa, hebu iweke kwenye mtiririko mzuri basi tuielewe. Sasa tukitaka mtiririko mzuri, hebu turudi kwenye mtiririko wa Ummu Salama, katika hadithi ya Ummu Salama, kamtiririko kazuri. Ummu Salama anasema hivi, tizama kamtiririko kazuri, hadithi nyingine ya Ummu Salama, kamtiririko kasafi kabisa kaloka. Asema kana nabiyu jalisa dhata yaumi fi baiti, kwamba bwana mtume siku moja alikuwa amekaa wapi? Nyumbani kwangu. Faqal, bwana mtume akasema la yadkhulanna alayya ahadun, asiingie mtu yoyote nyumbani kwangu. Nakupeni msiba wa wazi sasa. Bwana mtume anamwambia nani? Anamwambia Ummu Salama, la yadkhulanna alayya ahadun, asiingie mtu leo nyumbani kwangu. Kaa pale mlangoni, sitaki mtu. Ummu Salama anasema fantadhartu, nikasubiri mimi. Bwana mtume amesema asiingie mtu. Fadakhala al-Husainu, ghafla akawa ameingia Husain. Fasami'tu nashija nabii, nkasikia minong'ono ya mtume. Faidha al-Husainu fi hijrihi, ghafla nkamwona Husain yuko kwenye mapaja yake. Kwa hiyo aliposikia minong'ono ya bwana mtume akafanyaje? Akachungulia ndani. Kuchungulia ndani, asema ghafla mimi sikumuona Husain alipoingia, ghafla namuona Husain yuko kwenye mapaja ya nani? Ya bwana mtume. Kisha bwana mtume yamsahu ra'sa, kisha bwana mtume anamfuta kichwa chake, anamfuta Husaini kichwa chake, wa huwa yabki, na aliyakuwa bwana mtume analia. Bwana mtume yuko anafanyaje? Anaomboleza. Bwana mtume yuko kwenye maombolezo, wa huwa yabki. Faqultu la, nikamwambia Ummu Salama anasema, nikamwambia bwana mtume, wallahi ma alimtu hatta dakhala, kama ikiwa kuingia Hussein ndio kuna kusababisha wewe unalia, basi mimi sikujua, ghafla tu nimeshangaa hata mimi Hussein uko naye. Kwa kama walizo kwa Hussein kaingia ni ghafla, mimi sijamuona, na wewe umesema asingie yoyote. Kama Hussein kaingia kwa ghafla namna hiyo, mimi sikumuona. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, faqala li Ummu Salama asema, Mtume akamwambia inna Jibraila kana ma'ana fil bait. Asema hilo aliliza. Laloliza ni kwamba Jibril alikuwa nasi sasa hii katika nyumba hii. Hapa unaponiona nimekaa mimi na Hussein, kinachoniliza ni Jibril alikuwa pamoja na sisi sasa. Faqala Jibril akanambia, atuhibbuhu, ewe Mtume Muhammad, wampenda huyu Husaini? Atuhibbuhu, wampenda? Faqultu, bwana mtume anasema nikamwambia Jibril, naam, ndiyo nampenda. Faqal, akasema Jibril, amma inna ummataka, kwa hakika umma wako, sataktuluhu, watamuua, biardhin yuqalu laha Karbala, ardhi inayoitwa ya Karbala. Ndo maana nalia, ndo maana niko kwenye masikitiko, ndo maana nalia machozi. Kwa hiyo bwana mtume amlilia machozi nani? Amlilia machozi al-Imamu al-Hussein kwa habari aliyopewa, kwa habari aliyopewa na Jibril. Sasa utamshangaa mshia anayemhuzunikia tu, wala hakulia. Pengine pana mashia wengi hawakulia, wahuzunika tu macho makavu. Pengine mkuambia tu kwamba wale ambao muhuzunikia Hussein hawakufika kile kiwango cha nani? Cha bwana mtume. Bwana mtume mwenyewe alimhuzunikia al-Imam al-Hussein akiwa hai. Suala angemhuzunikia baada ya kufa? Mambo mengine. Sasa haya ndio tunaambiana kwamba mambo haya ya kufundishana. Tunapokaa tukawafundisha watoto wetu Hussein ni nani alioingia vita na Yazidi, ni ili wamjue Yazidi ni nani, wamjue Yazidi ni nani, ili kesho kutwa wewe yule mtoto wako, na haya ndo ya muhimu, ili kesho kutwa wewe yule mtoto wako awe kama Hussein na asiwe kama Yazidi. Ni sawasawa na kumfundisha mtu baina ya Mtume na Abu Lahabi.
Unapomfundisha Mtume kisha ukamwelezea Abu Lahabi, wamtaka mtoto wako awe kama Mtume, awe na zile tabia za Mtume, aongoke kutokana na Mtume na asiongoke kupitia Abu Lahabi. Ndio maana yake. Ukimfundisha mtoto baina ya Ali na Muawiya, mkumfundisha mtoto kwamba nataka uwe kama Ali lakini usiwe kama Muawiya. Unapomfundisha mtoto baina ya Yazid bin Muawiya na al-Imamu al-Hussein, wataka kumfundisha mtoto, pana viwango hapa vatofautiana. Huyu Hussein ni mjukuu wa Bwana Mtume, tabia zake ni tabia za Bwana Mtume. Kwa hiyo mwanangu kuwa na tabia za Bwana Mtume kwa kupitia kizazi cha Bwana Mtume na wajukuu wa Bwana Mtume, na wale wasio na tabia kama za kina za Yazidi. Sasa kesho tutamzungumza Yazidi nani? Kesho tutamzungumza Yazidi nani? Lakini kwa uchache maneno yangu ambayo nitakayoanzia ni haya maneno ambayo Yazid bin Muawiya, ndugu zangu, vita hivi vilikuwa vita ambavyo fi haqihi, katika haki ya vita vile ni nasratun lilislam, ni kunusuru Uislamu, wala hakuna mengine makubwa. Yani kumzungumza al-Imam al-Hussein, unazungumza siku ambayo, na ndio maana mpaka tupasa tufikiri yale maneno. Bwana Mtume amesema Husainu minni, Husaini ametokana na mimi. Kwa nini? Kwa sababu Husaini kalelewa na risala na ujumbe wa Bwana Mtume, katengenezwa akawa ni mtoto aliyezaliwa katika risala. Amesema Husainu minni. Kisha Bwana Mtume hapo hapo akasema wa ana min Husain, na mimi natokana na nani? Na Hussein. Siku ile ambayo Hussein anasimama kuunusuru Uislamu, anasimama kuinusuru risala ya Uislamu. Kwa nini? Yazid alikuwa sifa zake nani? Yazid alikuwa ni rajulun dhal, ni mtu aliyepotea, rajulun fasik, mtu muovu, sharibul khamra, mnywa pombe, laibu bil kilab, alikuwa anacheza na mambwa, yazni bi mambo ya Yazidi ukisikia utastaajabu. Kwanza Yazidi kabla ya kupambana na al-Imam al-Hussein aliwaua masahaba wote waliobaki kabla ya kumfikia al-Imam al-Hussein. Trela yake kesho tutazungumza vizuri mambo aliyofanya Yazid bin Muawiya, ndio ujue ni mtu wa design gani. Kabla ya kumfikia al-Imam al-Hussein kuwa kumpa kiapo cha utiifu kuwa yeye kiongozi katika Uislamu, aliwaua masahaba wote waliobaki. Kisha aliamrisha jeshi lake akamwambia, walau kanu mutaalliqina bi astari al-Kaaba, hata mkiwakuta masahaba wamekimbilia msikitini wachinjeni. Nani huyo? Yazid bin Muawiya. Kisha akaamrisha jeshi lake kubakwa kwa wake za masahaba, katika kipindi ambacho wake za masahaba walizaa watoto wasiokuwa na baba zao. Zama hizo za Yazid bin Muawiya aliamrisha wanawake wote wa masahaba wao, alafu wake zao wabakwe. Ona jitu. Imam Hussein akamwambiaje? Imam Hussein alimwambia maneno mawili tu, mithli la yubaya mithla, mfano wangu mimi al-Imam al-Hussein siwezi kumpa kiapo cha utiifu wa kiongozi wa Uislamu mtu kama Yazid. Na kama sio al-Imam al-Hussein, leo viongozi wa Kiislamu wangefaa kuswalisha wakiwa walevi. Ndio tuwashindwa kuelewa yale mapinduzi ya al-Imam al-Hussein. Yale mapinduzi ya al-Imam al-Hussein yanatupa risala hii. Kama Yazid bin Muawiya asingepambana na al-Imam al-Hussein, kisha Yazid bin Muawiya angefanya kiongozi wa Kiislamu na hali ya kuwa ni mlevi, mzinifu, leo ingekuwa katika Uislamu kuwa na kiongozi au imamu akawa mzinifu, mwovu, mbaya, lisingelikuwa katika jambo la ajabu. Lakini kwa nini ni katika mambo ya ajabu? Kwa sababu alizuia Huseini. Kwani kwa Bwana Mtume hamkuona katika zama kwani hamkuona katika zama za masahaba? Nakupigieni mfano, sahaba mmoja anaitwa Al-Walid bin Uqba. Al-Walid bin Uqba alikuwa ni gavana wa Kufa, ambaye gavana ule alipewa na nani? Alipewa na khalifa watatu Uthman bin Affan, ambaye Uthman bin Affan yule ni ndugu yake, na ndugu yake min jihati al-um, kupitia upande wa mama yake. Alipompa ugavana kuwa kiongozi, mtizame yule bwana alifanya nini? Pombe iliharamishwa katika Uislamu katika zama za Bwana Mtume. Pombe imeharamishwa. Tena Mwenyezi Mungu akamwambia, innal khamra wal maisir rijsun min amali shaitani fala taqrabuha. Pombe imeharamishwa kweli kweli, uharamu mkubwa kabisa.
Lakini huyu Al-Walid bin Uqba katika zama, katika masahaba ni sahaba huyu Al-Walid bin Uqba, na ni gavana wakati huo. Akaamka akaenda kuswalisha swala ya asubuhi akiwa amelewa, akawasalisha watu raka 4, kisha akawageukia nyuma akamwambia nikuongezeeni. Sasa fikiri haya yametendeka katika zama kabla ya zama za nani? Za al-Imam al-Hussein, katika zama kabla za kufikia zama za al-Imam al-Hussein. Manake nini? Katika zama za al-Imam al-Hussein Uislamu ndio unaenda kufa, kwa sababu kule tena hakuna kizazi cha Bwana Mtume. Akiuawa Hussein, akitawala Yazidi, basi Uislamu umefia pale. Uislamu umefia pale. Sasa kama sio al-Imam al-Hussein, sasa Walidi yule walimfanyia nini katika zama zile? Masahaba walileta kesi yake, wakamfuata Uthman ambaye ni kiongozi, wakamwambia Walidi leo katuswalisha akiwa amelewa. Uthman akasema nitaka mashahidi. Akaletwa mashahidi. Walipokuja mashahidi ikagundulikana amelewa. Kweli alikuwa amelewa, sababu alikuwa mpaka asikia kutapika, maana sijui ulevi uliofikaje kiwango gani. Alafu kisha akapita mbele ya mihrabu akaenda kufanyaje? Kuswalisha. Wewe jiulize hii hali tu katika zama hizo. Je, katika zama za bwana za al-Imam al-Hussein ingekuwaje? Ali ibn Abi Talib akaamrishwa mtandike viboko na Uthman. Uthman akamwambia Ali ibn Abi Talib, huyu Al-Walid ibn Uqba sahaba. Kwa hiyo sahaba akamchapa nani? Akamchapa sahaba. Ali ibn Abi Talib ambaye ndo mtukufu mno akakamata kiboko akamtandika nani? Al-Walid ibn Uqba. Kisha leo maajabu eti Muislamu anakuja ukimzungumza Ali eti ashangaa. Ali mwenyewe hamjui, anamjua tu kwenye kusema karramallahu wajhahu, kashamaliza. Kisha tuache kuwafundisha watu Ali ibn Abi Talib ni mtu muhimu, kiungo muhimu katika Uislamu. Kisha uache kuwafundisha watu al-Imam al-Hussein tofauti na Yazidi. Kama angelikuwa Yazidi, Uislamu huu leo tusingelikuwa nao. Kama Imam Hussein angekubaliana na yale ya kumpatia kiapo cha utiifu Yazidi, hamuoni uzito wake. Waonao uzito wangu wale watu wa tarbia, wale watu ambao kama tago mafunzo ya Ahlul Bait, ndo anaona athari mbaya ya Yazidi kuwa nani? Kuwa khalifa. Kwa sababu kule upande wa pili hawakuona athari mbaya ya Yazidi kuwa nani? Kuwa khalifa. Hakuna athari mbaya. Kwa hiyo ndugu zangu, ya kuzungumza ni mengi, lakini kwa haya machache nitaishia hapa. Kesho tutaanzia pale al-Imam al-Hussein alipotakiwa kwamba Yazid bin Muawiya awe kiongozi wa Waislamu. Kwa nini hakukubali? Mbona tena kujiuliza kwa nini hakukubali? Ilikuwa yampasa tu yeye akubali, angelikuwa salama, singeliuawa. Je, angekubali al-Imam al-Hussein Yazid bin Muawiya kuwa ni mtawala, pangekuwaje? Na kule kutokukubali kwake kumeleta athari gani? Ndio vitu vya kujifunza. Yaani al-Imam Ali kukataa Yazid bin Muawiya kuwa khalifa wa Waislamu kuna athari gani? Na lau angalikubali akasalimika na kifo na wasingeliuawa masahaba, pangalikuwa na athari gani? Na ni kwa nini al-Imam al-Hussein ambaye ni kizazi cha Bwana Mtume apambane na Yazidi? Kwa nini hakumwacha tu? Kwa nini hakumwacha? Kesho tutajifunza. Na hapa tutajifunza vitu viwili, mifumo miwili katika Uislamu, mifumo ya Bani Umayya na mifumo ya Al-Itra Tahira, mifumo ya kizazi kitukufu cha Bwana Mtume na mifumo ya Bani Umayya kuendea uongozi wa Kiislamu.